Katika wake zako 9 uliokuwa nao sasa hivi, ni mwanamke gani au kati yao wanawake gani ambao we mwenyewe unaona kabisa hawa wawili au huyu mmoja ndo nampenda katika wote?
Yaani katika hawa wanawake niseme tu jumla wote wale wanawake, ingawa waliachika wawili, wanawake wote 11 wenye nilikuwa nawapenda zaidi kabisa kwamba hawa ndio wake kabisa kabisa, wenye wanafaa, hata natembea naye najisifu kwamba nina mke wangu, wale ambaye waliachika.
Sasa uliruhusu vipi waachike na ulikuwa unawapenda?
Hawa watu waliachika ni kwa sababu kumbe mtu ukimpenda sana hautapenda akae mbali na wewe. Walikuwa wakitembea tu muda kwa fulani, unakuja unamhoji sana kwamba ulikuwa wapi, umefanya nini, ni kwa nini umekaa kwa muda wote huo. Kwa sababu nikawa na hofu ya kwamba inawezekana wakatongozwa, mapenzi yote ninayajua mimi yaka ya mtu mwingine. Basi hao watu ilifikia hatua wakaona kwamba sasa huko sio kuolewa, ni utumwa, sisi tuende nyumbani. Na hata hivyo nilibembeleza sana baba mkwe zangu ambaye ni wazazi wao, nilitumia gharama nyingi kutuma washenga wanibembelezee kule ili niweze kurudisha wale wanawake. Lakini kwa sababu waliona kwamba ni utumwa hawakuweza kufanya hivyo, mpaka kote huko wameshaachika, mpaka leo hawapo. Ndio hao hao nilikuwa nawapenda. Waliopo mpaka leo hapana, niseme ule ukweli, wenye nilikuwa nawapenda walioachika.
Ukisikia neno uzazi wa mpango, katika akili yako nini kinazunguka?
Nikisikia uzazi wa mipango, mimi hiyo huwa naona kwamba hiyo sio kweli, ni batili. Kwa sababu Mungu hajapanga hivyo. Uzazi wa mpango umekuwa ni ujanja wa wewe, lakini Mungu hajapanga hivyo. Wacha mtu ajizalie mpaka atakapofika nani sehemu yake.